Michezo mbalimbali inaendelea hapa katika tournament ya Vortex na hatimaye tupo na mwalimu kocha Bahati Mgunda, tunazungumza naye hapo namna ambavyo michuano hii inavyoenda, lakini pia maoni yake yako vipi kuhusiana na vipaji ambavyo vinaonyeshwa na vijana. Kocha Bahati, kwanza heshima yako.
Salama kabisa.
Kwanza nimefurahi sana kukuona eneo hili.
Mimi pia nafurahi kuwaona na niwapongeze kwa kazi mnayoifanya.
Kocha, michuano ya Vortex kwa mara ya kwanza inafanyika hapa Gymkhana. Pengine mashindano kama haya yana faida gani kwa vijana?
Nafikiri ni jambo zuri. Kwanza niwapongeze waandaaji wa mashindano haya na kitu kizuri ni kwamba ni vijana wale wale ambao pia wamekuwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kitendo cha kufikiria kufanya mashindano haya nafikiri ni jambo kubwa la kuwapongeza sana, na tuendelee kuwapa moyo waendelee kuyafanya. Sasa faida ya mashindano haya ni nini? Nafikiri kwa kiasi kikubwa wachezaji wa mpira wa kikapu wanatakiwa wacheze michezo mingi sana katika kipindi cha mwaka mzima. Nafikiri especially kwa vijana sio under 18 au 19, wanatakiwa wacheze zaidi ya mechi 30 ili uweze kukuza kiwango chako. Kwa hiyo wanapopata nafasi kama hii au inapotokea mtu akaandaa mashindano kama haya na kuwapa nafasi ya kucheza, naamini ni jambo zuri sana kuliko kuwa wamekaa wanasubiria shindano moja tu ambalo ni la RBA. Nafikiri hiyo ni jambo kubwa sana ambalo naliona kwa siku ya leo.
Kocha Bahati, katika mikono yako wamepita wachezaji mbalimbali na wameng'ara na wapo mpaka sasa hivi bado wengine wanaendelea kufanya vizuri katika mpira wa kikapu. Pengine michuano kama hii vijana unawaasa mara kwa mara, mambo gani ambayo wanapaswa zaidi kuzingatia pindi ambapo wanapopata nafasi ya kucheza katika timu?
Mimi nafikiri cha kwanza ni kujitokeza. Ni kwamba kila unapopata nafasi ya kushindana, wewe bado kijana, jitokeze, nenda kashindane. Unapoenda kushindana na wenzako, kuna vitu unajifunza kupitia kushiriki kwenye mashindano. Nafikiri ni kitu kimoja kikubwa sana. Na pia unakutana na watu, unakutana na aina tofauti tofauti za uchezaji. Kwa mfano, timing ya shindano hili ni nzuri kwa sababu lipo kwenye kipindi ambacho tunasema ni kama off season. Ndio maana unaona hata movement za wachezaji yani bado wana sita sita, wanagongana gongana sana. Kadri unavyozidi kwenda unazidi kufanya adjustment na watu wanaendelea kucheza vizuri. Kwa hiyo ni wito wangu ni kwa vijana wote au wachezaji wote ambao wanashiriki kwenye mpira wa kikapu, yanapotokea mashindano kama hivi, jipange, nenda ka test, unakuta unacheza na watu tofauti tofauti, sio wote wanaotoka kwenye timu yako. Kwa hiyo unajifunza namna ya kuhandle mazingira tofauti tofauti unayokutana nayo.
Kocha, ukilinganisha pale awali na sasa hivi katika mpira wa basketball, unaonaje mpira unakuwa ukilinganisha na pale awali au bado tumeendelea kusalia pale pale ambapo tulikuwa mwanzoni?
Nafikiri kuna vitu vinaongezeka na kuna vitu naweza kusema viko pale pale. Cha kwanza ambacho ningependa kukiongelea zaidi ni kwamba kwanza mchezo, hamasa imekuwa kubwa sana. Vijana wengi wanashiriki kwenye mchezo kwa sasa hivi, na ukiangalia hata kwenye upande wa viwango ule ushindani unazidi kubadilika. Nafikiri kwa mfano mwaka uliopita ulikuwa ni msimu mzuri sana kwenye ligi ya mpira wa kikapu hapa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo najua bado sehemu inaendelea kwa maana kwamba kuna ile D League. Yaani unaona kabisa watu wamejipanga, wanashindana kwa mara ya kwanza in a long time. Teams zimecheza mechi 30, maana ziko timu 16 home and away. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kadri muda ulivyokuwa unaenda, tunasema the strongest survives. Kwa hiyo wale waliokuwa strong mentally, physically, technically ndio watu ambao wameenda, umekuja kushangaa timu kama JKT inachukua ubingwa. Kwa hiyo ni mazingira hayo ya kiushindani ambayo tunayahitaji sana Tanzania. Na nafikiri tukitoka hapo sasa, mchezaji ameshacheza mechi zaidi ya 30 za ushindani, ni vizuri sasa anaweza kwenda kwenye international game akaperform vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu kubwa sana ya maandalizi na tuendelee kuitilia mkazo hilo.
Katika haya mapungufu ambayo umeyazungumza yapo, pengine ni hasa kifanyike au wadau wakifanye ili tufike mbali zaidi katika mpira basketball?
Nafikiri kwanza nikushukuru, maana sikuwa nimeongelea mapungufu. Mapungufu nayaona yako kwenye upande wa maandalizi. Na maandalizi naweza nikaongelea kwa upande wote, kwa watu wanaoandaa mashindano, kwa watu wanaojiandaa kushiriki kwenye mashindano. Sasa hiyo ni kwa ujumla, lakini ukija ukaangalia namna ambavyo wachezaji wanajiandaa kuwa kwenye mashindano. Sasa hivi nafikiri kwa jinsi shindano lilivyokuwa, kulikuwa na off season, kukawa na in season, na ni round ya kwanza, kukawa na round ya pili, kukawa na Playoffs. Kwa hiyo at least wachezaji sasa waanze kuwa na routine. Napoongelea kuwa na routine ni ule utaratibu wa kuishi kama mchezaji, kwa sababu uko katika mashindano kwa kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo ni jinsi gani unajiandaa, ni jinsi gani unautunza mwili wako uweze kumaliza miezi 6 ukiwa katika kiwango chako cha juu. Kwa hiyo hilo tunaanzia kuanzia kwenye kuna kitu tunaita recovery process, kwamba nikishatoka mazoezini ili niweze kujiandaa kwa ajili ya kuja mazoezini kesho au kwenye mchezo wa kesho, mwili wangu naupumzisha vipi? Ni aina gani ya mazoezi natakiwa kufanya? Ni aina gani ya chakula natakiwa kupata? Nahitaji kupumzika kwa muda gani, kwa maana kwamba kupumzisha mwili ili niweze kupata recovery nzuri. Kwa hiyo nafikiri ni mambo ya kiufundi sana ambayo kama tukiwa na tabia ile tuliyokuwa nao zamani, tunacheza raundi moja, mtu anacheza raundi 8 na ni game 8 amechukua ubingwa, na katika hizo game 8 utakuta na wachezaji watano wamecheza game zote. Nafikiri haimpi nafasi mchezaji kuexperience vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri wakati ni wakati mzuri sana ukiwa na game nyingi, utakuwa unauangalia mwili wako, utakuwa unajua jinsi ya kuutunza. Kwa hiyo nafikiri hayo ni baadhi ya mapungufu ambayo yalijitokeza sana kwenye msimu uliopita, kwa maana kwamba ya jinsi wachezaji walivyokuwa wanajiandaa na jinsi walivyokuwa wanaenda mbele. Kwa upande wa viongozi, labda naweza kusema ni maandalizi, kwa sababu ligi kwa mfano ya wanaume imeisha, ya wanawake imeisha, lakini mpaka saizi pako kimya, hakuna taarifa yoyote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naona mimi ni kama ni mapungufu, japokuwa bado nirudi tena kuwapongeza kwa hatua waliofanya, maana tumefanya bila kuwa na udhamini. Viongozi wa vilabu wamehakikisha teams zote zinaenda zimecheza mechi zote. Nafikiri ni kitu kikubwa sana katika mpira wa kikapu kwa Tanzania.
Kocha, miongoni mwa adui mkubwa kwa hawa wachezaji ni namna ambavyo maisha yao wanaoishi, lifestyle, na umezungumza kwamba lazima waishi vizuri, lakini pia namna ambavyo kuangalia miili yao, lakini pia na kufanya mazoezi. Kuna vijana ambao ndo kwanza wanachipukia katika mpira wa basketball, lakini bado hawajui njia sahihi namna ambavyo kufikia malengo. Na kwako kocha, umeishi na watu wengi, umefundisha timu mbalimbali pamoja na timu ya taifa. Nataka tuzungumze na vijana ambao sasa hivi wanataka kuchipukia katika mpira wa basketball. Una lipi la kuambia?
Kwanza ni swali zuri ambalo liko kwenye eneo langu jingine, sababu mimi ni mshauri wa wachezaji kwenye maisha ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na nafikiri hiki ni aina fulani mpya ya utaalamu ambao FIBA wenyewe wameanzisha miaka kama 3 iliyopita. Tulibahatika Tanzania tuko nafikiri tuko watatu, niko mimi, niko coach Fabian Mujarifu yule yuko Arusha, yuko na coach Delphinus Penesis, ambao tumebahatika kusoma na kufaulu vizuri katika fani hiyo ya kushauri wanafunzi wachezaji. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu kuchukua nafasi hii tena kuendelea kuwaomba kwamba tuonane, tuongee, tuwasiliane, tuongee. Binafsi napatikana sana kwenye WhatsApp groups za basketball karibu zote za Tanzania, Instagram page. Nafikiri tunaweza tukaongea. Ndio maana hata mwanzoni nimesema mchezaji unatakiwa kuwa na aina fulani ya taratibu ambazo zitakufanya uendelee kucheza zaidi. Tunaelewa kwamba wewe kama mchezaji aidha unasoma, sawa, wewe kama mchezaji aidha unafanya kazi nyingine tofauti na kucheza. Ni wachezaji wachache sana ambao tunaweza kusema mpira wa kikapu ni kazi yao ya kila siku, kwa maana kwamba ndo kazi inayowapa kipato mjini hapa. Lakini wengine wote tuko kwenye eneo moja tunasema ni dual career, ambapo tunafanya kazi zaidi ya moja. Kwa hiyo jinsi gani unaweza kucope na mazingira yako ya shuleni na mchezo, jinsi gani unaweza kucope na mazingira yako wewe na familia yako, wewe na ofisini kwako pale unapofanya kazi. Nafikiri ni vitu ambavyo kwa kiasi fulani tunahitaji utaalamu wa juu katika kushauriana, manake kuna wakati mwingine tunapoteza talent tu kwa sababu mchezaji amepata kazi sehemu anashindwa kuendelea kufanya kazi na kucheza mpira wa kikapu, kwa hiyo anaamua kuchagua kimoja. Hivyo hivyo kwa wengine, anasoma anakuambia bana, mimi mpira wa kikapu mpaka nimalize shule. Ukija kumaliza darasa, ukija kumaliza form 4 tayari una miaka 16, 17, maisha ya uchezaji ndio yashaanza kutoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri tunahitaji kukaa na waajiri, tunahitaji kukaa na walimu, tunahitaji kukaa na wachezaji wenyewe, tunahitaji kukaa na wazazi, kwa sababu kuna mambo mengi. Kuna mtu mwingine labda ndo ameingia kwenye ndoa, akishaingia kwenye ndoa tu kwenye kikapu unamuona hayupo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukakaa tukashauriana kitaalam zaidi na tukafikia Hatua nzuri, na kizuri ni kwamba sasa hivi sie wataalam tunafanya hiyo kazi bure.
Ndio.
Ni katika kujitolea kwetu kwenye mpira wa kikapu. Naamini maeneo mengine nje ya nchi ni watu wanalipia hiyo huduma. Kwa hiyo na sio tu kwenye mpira wa kikapu, tunatoa ushauri huo kwa wachezaji wa michezo yote tu walioko hapa Tanzania. Karibuni sana tuyaongee.
Kocha, sapoti ya wadau pamoja na serikali kwa ujumla katika kukuza mpira wa basketball unaizungumziaje mpaka sasa?
Nafikiri bado tunahitaji kupata support kubwa. Sawa, serikali ipo inasaidia kwa maana kwamba ni watengenezaji wa policies, wanaruhusu vitu kufanyika, kuna chama cha mpira wa kikapu, lakini bado tunahitaji partners wengi sana ambao watatusaidia, maana hivi vitu vyote tunavyofanya vina gharama. Mchezaji mpaka aje kufika uwanjani kuna gharama. Nimeongelea hapo mambo ya dual career, mchezaji anafanya kazi labda pale CRDB, lakini kuna game huku huku ana kazi CRDB. Sasa ifikie tu wakati tuendelee kuelimishana. Mimi naona tatizo kubwa lipo kwenye kuelimishana tu, kwa maana kwamba tunaweza tukawa na mchezaji let's say anafanya kazi labda CRDB, anakuja kucheza kwenye club yangu labda ya vijana, au anakuja kucheza Stein, basi ile CRDB impe bango yule aje nalo, kwa sababu ndio mchango wa CRDB kwa huyu mtu, kwa hii timu. Yani ni kuwa creative. Mimi nafikiri tukiwa creative tutaendelea kusaidiana na wadhamini wataendelea kujitokeza kwa wingi kuzisaidia timu zetu, kusaidia kurekebisha mazingira ya viwanja. Yani unajua unapokuja hapo unatarajia burudani, na mwisho wa siku burudani sio kucheza tu, tutakiwa tucheze nje huku kuna entertainment. Nafikiri ni vitu ambavyo tukiendelea kuwa kwa umoja wetu tunaweza tukaendelea kufika mbali zaidi kwa hiki tunachoendelea kukifanya. Na chukua nafasi hii kuwapongeza nyie kwanza watu wa timu ya Stein ambao mna TV section, mna sehemu ya burudani. Nimeshuhudia mechi zenu nyingi, kuna vijana wanakuja wanatoa burudani. So that's life. Yani hayo ndio maisha na basketball ndio inavyotaka. Kwa hiyo tukiendelea kupata wadau wengi kama nyinyi kwenye mpira wa kikapu, naamini tutafika mbali.
Kocha, kwa kumalizia, una lipi la kuzungumza na wachezaji wa basketball pamoja na wadau, lakini pia rai kwa serikali katika kukuza mchezo huu hapa nchini?
Ya, nachowashauri tu ni kwamba tuendelee kupambania mchezo wetu, tuendelee kujitangaza. Na mimi mwaka huu ulivyokuwa unaingia